Piga makofi mchungaji Mary M. Zito. Makofi hayatoshi jamani. Najua mngekuwa mnafahamu kinachotokea kwenye ulimwengu wa roho, kuwa na hao watu waanzilishi wa huduma, mngekuwa mnapiga makofi mengi sana na wala usingechoka.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kwa moyo wa kipekee sana kumshukuru mchungaji injinia. Huu ni moyo wa kipekee sana kwangu. Iko hivi, Ebeneza wakati inaanza ilikuwa ni kanisa langu la 14 katika kufungua. Na baada ya Ebeneza nimeendelea kufungua makanisa 6. Sasa hivi na kanisa la 20. Sio ya kufungua mwenyewe. Ninamshukuru sana Dr. Mbwilo. Kwangu mimi amekuwa ni mentor wa kipekee sana. Sitamsahau kwenye utumishi wangu. Na ninajiandaa mwaka kesho, Dr. Mbwilo nitakuita. Nitakuwa natimiza miaka 40 ya utumishi. Na sasa nina kanisa pale Kizota. Dr. Mbwilo amehusika kipekee sana. Sio nzuri kama la kwenu, lakini lipo. Limeanza. Na mimi dokta nikajitia nguvu kwamba na mimi nataka niweke tiles kama hapa, nikafikiri kwamba nitakuwa mimi na labda wa pili wa tatu, kumbe walishagowahi siku nyingi. Naendelea sasa. Kanisa la TAG Kizota limewasalimia sana na wakanipa ruhusa kwamba nenda. Kanisa la Ebeneza wakati linaanza nilikuwa na kanisa shule ya Uhuru, na pale tulikuwa kwenye shule za msingi. Kati niko shule ya Uhuru, siku moja Mungu alizungumza na moyo wangu. Nikaangalia makanisa yote ya EAGT na TAG yalikuwa ng'ambo ya reli upande wa kusini au kaskazini, kaskazini. Siku moja nikakaa nikasema, kwa nini makanisa yote yako upande huu na upande ule hakuna kanisa hata moja? Nikamwendea huyo mzee. Wakati huo nina kanisa pale Uhuru, shule ya Uhuru. Kaambia mzee, nataka nifungue kanisa upande wa ng'ambo ya barabara hiyo ya reli. Upande huu hakuna kanisa lolote, na miaka yote watu wanakaa wakifungua nafungua huku, kwa nini kule kumeachwa? Akaniruhusu, tukafungua mkutano, tukafanya mkutano. Na lile kanisa washirika wa kwanza kabisa ambao tena walikusudia kabisa, nilikuwa na mchungaji Mwenda Mbapa na mchungaji Nditi. Hao walikuwa wanasoma chuo cha Biblia, wakati huo mimi nilikuwa sijasoma bado, wanasoma pale. Kwa hiyo tukaanza nao, na wale ndio waliobariki, wakasema sisi tutaendelea na hili. Na mchungaji yule wa Ubungo, nani yule mzee Ntekibwa. Na lile kanisa hili hapa tangu mwanzo mzee Ntekibwa alikuwa amekusudia kwamba liwe chini ya tawi lake. Nikasema hapana, hili kanisa mpango nilionao ninaliacha chuoni. Na 2000 ilipofika mwishoni nikaenda, sio Musoma, nilienda Mwanza nikafungua kanisa. Na nilipofungua kanisa Mwanza niliomba tena chuo hivyo hivyo, nikamwendea mkuu wa chuo anaitwa Roni Swai, nikafungua kanisa na liko na mchungaji Ezekiel Moto, nafikiri iko kama hivi, nikalianzisha. Baadaye nikaenda nikaanzisha tena lingine huko huko Mwanza, na baada ya hapo nikaenda nikaanzisha makanisa mengine Dar es Salaam.
Na baada ya hapo tena Mungu akanirudisha hapa. Sasa niko Kizota. Niwashukuru sana, sikuwahi kupata nafasi ya namna hii katika miaka hiyo yote, na sijawahi. Yako mengi ambayo tumeyafungua na kuyasimamia, lakini sijawahi. Hili ni la kwanza, ni la kwanza, hata mimi ni la kwanza. Na vitu ambavyo mchungaji engineer, that's why, yani unajua kuna hekima zingine Mungu anaziwekaga hivi, ndio maana amekuweka hivyo. Vitu ulivyofanya hapa vinashangaza, akili zinabaki zinashangaa. Yani nasema, yani ningekuja na hata washirika wengine waliokuwa hapa wa mwanzo, wakija hapa watashangaa, lakini kwa moyo huo iko siku nitakuja nao. Maana wengine waliposikia nimerudi niko kule, sikurudia kule, nilirudi nikawa uzunguni. Nimefanya kazi uzunguni, sikupata kiwanja. Baadaye ndio Mungu akatoa nafasi ya kupata kiwanja cha kanisa kule Mbuyuni. Niko Mbuyuni karibu na Machinjioni. Ukija utaona kanisa kubwa hivi limejengwa juu bati, chini bati, lakini kwa juu kabisa limeandika TAG Church. Hapo ndipo tuko tunamtumikia Mungu kwa moyo wa kipekee. Nilisita sana huyu mzee alipopiga simu Jumapili, nilisita kweli, hata yeye anajua. Nilisita nikasema, nini kimetokea? Mama akasema, ukikumbukwa usikatae kukumbukwa. Nikasema kwa kuwa basi wamenikumbuka hawa watu wa Mungu, basi ngoja niende. Lakini ninamshukuru Mungu kwamba ili kanisa, yani kuna maneno anasema hivi, shujaa huwa hakosi kuwa na makovu. Mzee, nimeona we ni shujaa, yapo makovu yatakuja, kama hayapo yatakuja, lakini wale waoga Mungu naye amewaweka ili kusudi kuonyesha makaburi ya mashujaa. Na sijui kwa nini waoga wanachelewaga kufa, ili waonyeshe makaburi ya mashujaa yaliko. Ili jambo hili Mzee Mkenda, hili ni jambo la kishujaa, na kwa kuwa ni la kishujaa, usiyakwepe makovu. Yapo yatakayokuja, huenda yapo ambayo yamepita kwako, lakini ni makovu, yani makovu unaonyeshaga hili hapa halikuumi tena. Sijui nimalizie nini. Yani mimi moyo wangu umejaa shukrani. Niwashukuru sana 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 sana. Mchungaji Kibunde pale alikuwa ananiambia hivi, baba, kile kipindi wakati unaondoka ilikuwa ngapi? Mbia mimi nimeondoka Dodoma 2001 Januari, ndio ninakukabidhi wewe pamoja na mzee Mbwiro. Lakini wakati huo kanisa hilo lilikuwa na washirika wengi tu, sio kwamba hawapo. Zile zilikuwa ni mbegu, walishaondoka huku na huku. Uongozi wa kanisa kwa hapa Dodoma, tena kiongozi sasa aliyekuwa mkubwa alinifuata akasema anataka nimwachie hilo kanisa. Nikasema hili wakati nalifungua, nilifungua chini ya chuo, siwezi kukuachia, nitalipeleka chuoni, nitalipeleka chuoni. Nilipata makovu mengi sana, yaani mashambulizi yake yalikuwa ni magumu sana. Hata niliporudi bado nilionekana mimi kama muasi fulani hivi nisiyetii, mtu ambaye hatii uongozi, lakini nilijua napeleka mahali ambapo patakuwa salama. Leo hii miaka 25 mahali hapa pako salama, kanisa liko salama. Limenishangaza. Nikakaa nikasema, hivi kumbe mimi hapa ndo nilianzaga hivi, ndo imefika hivi. Nikasema basi na mimi bado miaka 20 ijayo huko, huenda Mungu atafanya kitu kule Kizota, kama Mungu bado ananiweka hai. Wazee, kama Mungu ananiweka hai, nimemaliza.
Tusingeweza kuviandika. Mchungaji Samuel Sayuni, kuja. Wewe ni mke wa Mchungaji Samuel. Pigeni makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeomba ruksa maalum kwa injinia mchungaji kwamba naomba tu hata kama hatazungumza basi asimame hapa pembeni yangu. Jamani, nawasalimu tena katika jina la Yesu. Niseme kama walivyotangulia kusema wenzangu kwamba kwa kweli mioyo yetu imejaa furaha sana. Mchungaji na injinia Mkenda, Mungu akubariki sana sana kwa kutukusanya Dodoma siku ya leo. Mungu akubariki sana pamoja na uongozi mzima wa kanisa na kanisa zima la Ebeneza. Mungu awabariki sana sana. Tumejisikia vizuri sana. Aliponipigia simu, mimi nilikuwa Arusha, mke wangu yuko hapa Dodoma chuoni kwa masomo, na ndio maana mmeona kama tuna kaupendeleo. Nilishindwa kukataa, nikasema nafikiri hili ni jambo jema, nikasafiri kuja. Nilikuwa najaribu kumuuliza Mchungaji Zito, tumuite mtume, maana hawa ndio mitume halisi. Achana na wale wa mjini wa mafuta na pesa na nini. Huyu ndo anastahili kuitwa mtume. Si mmesikia kazi yake? Mungu akubariki sana Mchungaji Zito. Lakini ni mshukuru sana pia Mchungaji Mbwilo, ambaye wakati huo Mchungaji Zito alipokuwa anaondoka kwenda kwenye huduma ya kitume kule Mwanza kufungua kanisa lingine, Mchungaji Mbwilo alikuwa mkuu wa chuo. Alipokuwa anafikiri nani aendelee kusimama hapa Ebeneza, akatuchagua vijana wake, mimi na mke wangu. Sisi tulikuwa walimu pale chuo cha Biblia wakati huo. Na kwa kweli Mchungaji Mbwilo ni baba yetu, kwa sababu mimi nimeanza kusoma, yeye amenifundisha chuo cha Biblia, na hata kuwepo kwangu chuo cha Biblia kama mwalimu amehusika sana. Mungu akubariki sana baba. Kwa hiyo akaona atupe nafasi hii ya kuwepo pale wakati huo kanisa likiwa Kigamboni, kwenye nyumba, sehemu ya nyumba ya Mchungaji Zito. Mchungaji Zito alikuwa na nyumba aliinunua pale, moja imekamilika, upande wa pili kulikuwa na nyumba ambayo haijakamilika. Tulikuwa tunafunga turubai juu kwenye sebule ya hiyo nyumba na ibada zinaendelea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mchungaji Mbwilo, Mungu akubariki sana. Mchungaji Zito, Mungu akubariki. Kwa hiyo tukawa pale, nilikuwa na nimeshasahau namuuliza Mchungaji Zito, hivi ilikuwa mwaka gani ule? Nao ukumbuka vizuri ni mwaka wa 2002 wote, lakini ananikumbusha kumbe ilikuwa 2001. Ninayo kwenye diary yangu mahali, lakini nilijaribu kuitafuta wakati ninakuja huku sikuipata kwa haraka. Tunamshukuru Mungu na mke wangu kwamba tumekuwa sehemu ya kitu hiki kikubwa cha Mungu ambacho kinaendelea mpaka sasa. Nilikuwa naangalia maandiko, Yesu anafananisha ufalme wa Mungu na vitu vingi, lakini kimojawapo alichosema kwamba unafanana na mtu alichukua mbegu ya haradali akaipanda katika shamba. Mbegu ile baada ya muda ikaota na ikawa mti mkubwa, na ndege wa angani wakawa wanakuja na kufurahi katika matawi yake.
Nakiona kitu hicho mahali hapa siku ya leo. Hivi ndivyo ufalme wa Mungu unavyokuwa. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa sehemu ya ufalme wa Mungu, tumekuwa sehemu ya kanisa hili zuri. Tumehusika kwa sehemu, ingawa ndogo, lakini tumehusika, na ninyi mmeamua kututambua. Mungu awabariki sana sana. Tulipokuwepo wakati ule kule Kigamboni, na wakumbuka nilikuwa namuuliza mchungaji Zito, fulani yuko wapi? Amenifurahisha kwamba familia moja anayo kule sasa hivi kule aliko, na wengine amejaribu kunitajia walipo. Wengine walikuwa ni wanafunzi, wengi walikuwa wanafunzi, sio sasa wa chuo cha St. John kwa sababu hakikuwepo wakati ule, walikuwa wanafunzi wa shule ya Mazengo Sekondari. Tulikuwa nao, na juzi nilikuwa najaribu kumtafuta mmoja ambaye yuko hapa Dodoma, lakini simu yake haijapatikana. Anafanya kazi kwenye wizara mojawapo. Wamekuwa watu wakubwa. Tulikuwa na hao wanafunzi, tulikuwa tunakuja huku kila siku ya ibada. Watoto wetu bado walikuwa wadogo, 2001 na 2, miaka 4, 5, 5, 6, nafikiri mama atanisaisha, miaka 4. Nakumbuka ibada za Jumatano, Ijumaa jioni tulikuwa tunawafungia ndani. Watoto wetu wa kwanza wawili ni mapacha. Kwa hiyo tulikuwa wanalala, tunawafunga milango, tunakuja huku. Wanaamka kwa sababu wako wawili, wanacheza sebuleni, tukirudi tunafungua jioni, tunaendelea na maisha. Kwa hiyo tumeenda hivyo mpaka ilipofika mwaka wa 2002 tukapata uhamisho Disemba 2002 wa kwenda chuo cha Arusha. Mimi nilienda kuwa mkuu wa chuo kule. Kwa hiyo kanisa likarudi tena chuoni, na ndipo chuo kilipo mkabidhi mchungaji Pastori Majembe, wakati huo amerudi kutoka Korea. Tunafurahia sana kuona maendeleo makubwa ambayo yamefanyika, na kwamba na sisi angalau tumekuwa sehemu ya mambo haya makubwa ambayo walianzisha wazee wetu hawa na sasa yanaendelea. Mungu wa mbinguni awabariki sana sana. Namshukuru sana mke wangu ambaye alikubali wakati ule tuwe wote. Wakati mwingine tulikuwa tunatembea kutoka mjini kuja huku, maana nauli zilikuwa hazitoshi. Kwa hiyo tunapanda daladala, tunaishia mjini, tunatembea kuja huku Kigamboni. Wakati mwingine mambo yalikuwa namna hiyo, lakini tunamshukuru Mungu katika yote kwamba kazi ya Mungu inaendelea, na Mungu awabariki sana sana. Asanteni sana. Asante.
Mungu akubariki sana. Haleluya. Mungu akubariki sana. Asante sana. Si historia nzuri jamani? Sana. Basi Mama Agnes Mkoba. Mama Agnes walikaa hapo kwa muda mfupi, lakini wamefanya mambo makubwa. Pigeni makofi kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri nisiwe na maneno mengi sana, najua waliotangulia baba zangu wameshaongea mengi. Nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru kwa ajili ya heshima hii. Na mimi nilipopokea hii taarifa kibinadamu nilifikiria mara mbili mbili, kiasi kwamba hata mama alisumbuka sana kuendelea kupiga, yani sikutaka kumpa jibu direct moja kwa moja, lakini baadaye najua aliniombea sana. Baadaye ilibidi nimpe jibu kama ilibaki kama siku mbili tatu. Niseme Mungu abariki sana mchungaji pamoja na mama, lakini pia baraza la wazee wa kanisa na kanisa kwa ujumla. Mungu abariki sana kwa Kwa ajili ya heshima hii. Bwana Yesu asifiwe. Na niseme maneno machache kwamba ni neema ya Mungu, kama alivyotangulia kusema Pastor Kipunde kwamba kuwa mojawapo ya sehemu ya baraka ya Ebeneza, nasema ni Ebeneza, ni neema ya Mungu tu, hatukustahili. Labda nishuhudie kwa kifupi, wakati anapigiwa simu baba kwa ajili ya kuja kuhudumia hapa, ni wakati tayari mzigo wa kufanya kazi ya Mungu pale CBC ulikuwa umeshaisha kabisa kwa mimi. Nikawa naongea na baba kwamba tutafanyeje, mbona naona mzigo umekwisha na sina mzigo tena wa kuendelea kufanya kazi hapa CBC. Akaniambia na mimi huo mzigo, hicho kitu Mungu amesema na mimi. Sasa tufanyeje? Ngoja tusubiri wakati wa Bwana. Lakini ile hamu ya kufanya kazi ilikuwa imeisha kabisa, na kwa kanuni huwezi kujiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tumekaa kama mwezi mmoja, ndio akaniambia, mke wangu, tunatakiwa tukashike ile nafasi, Pastor Majembe ameshaondoka. Nikajisikia kumshukuru Mungu sana kwamba nina mahali pa kwenda kuabudu, maana moyo ulishachoka hata kuendelea kuabudu chuo cha Biblia. Na kwa kweli nilijisikia kumbariki Mungu sana, na Mungu aliandaa watu wa Ebeneza. Mungu aliwatumia kama vyombo, walifanyika baraka sana kwenye familia na nyumba yangu. Sitakaa niwasahau. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki mno. Lakini pia wakati ulipofika wa kuondoka mahali hapa, pia mzigo uliondoka. Nikaendelea kumwambia baba, mbona tena huu muda tena tumekaa kidogo, lakini naona mzigo wa kufanya kazi umekwisha, lakini wale watu wananipenda sana, wanaonyesha ushirikiano mzuri, lakini hapa mzigo umeshaisha kuendelea Ebeneza. Akaniambia, kiona hivyo wakati wa Bwana umeshaisha. Na kweli tulikaa kama mwezi mmoja ndio tukapata taarifa kwamba baba yetu Baba Mkenda ndiye anayekuja kuhudumia mahali hapa. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwamba kwa kile kipindi ambacho nilikuwa nahangaika nikaabudu wapi, Mungu akawa ameandaa mazingira ya kuja kutiwa moyo na kuendelea kuhudumia kazi ya Mungu ya mahali hapa. Kwa hiyo niseme Mungu awabariki sana wana Ebeneza kwa kuendelea kwa kipindi chote cha huduma ambapo tulikuwepo mahali hapa, kuendelea kututia moyo na kuendelea kutushika mkono. Mungu wa mbinguni awabariki mno. Lakini pia nipende kupongeza Pastor kwa ajili ya kazi nzuri. Mungu akubariki sana. Kwa kweli nilipofika nimeshangaa shangaa, maana sikuacha kazi ikiwa hivi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana pamoja na baraza la kanisa na washirika kwa ujumla kwa kuendelea kumtia moyo mtumishi wa Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki, nisiwe na maneno mengi. Asanteni sana.
Watakutembelea tu au mimi nawajua, watapanga, wataniambia tu tunaenda kwa Mama Agnes. Haleluya. Basi tunafika karibu na mwisho kabisa. Tuna mchungaji Isaac Edward, please njoo. Huyu alikuwa mchungaji msaidizi, atajieleza tu.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Mimi ninamshukuru Mungu kwa neema aliyokuwa amenipa ya kuwa mchungaji msaidizi mahali hapa. Nilifanya kazi na mchungaji Majembe kutoka mwaka 2004 hadi 2006 na nilianza kufanya naye kazi nikiwa single, sijaoa kabisa, kwa nilikuwa kijana. Japokuwa kuna watu wanasema mbona bado ni kijana. Sasa kipindi kile nilikuwa kijana zaidi. Kuwepo kwangu hapa kumekuwa na mambo mengi sana ambayo ninapenda kumtukuza Mungu. Kuna vitu vingi ambavyo nilijifunza, lakini nianze kwanza na Zaburi ya 33 mstari wa 11. Biblia inasema hivi, inasema kusudi la Mungu ladumu milele. Na hebu naomba unisomee, naomba could you please read that portion of scripture? Zaburi 33 mstari wa 11.
Unitia miguu yangu katika
33 mstari wa 11.
Zaburi
33 mstari wa 11.
33 mstari wa 11. Soma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sema, shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi.
Shauri la Bwana ladumu milele. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Makusudi ya moyo wake kizazi hata kizazi. Sasa kutoka katika andiko hili tunasema kwamba Mungu anapotaka kufanya kitu huwa anapanda shauku, nia, mzigo kwa watu, na wale watu huwa wanaanza kufanya kile kitu. Kwa Mungu alipokuwa anataka kufanya kazi yake mahali fulani, hasa pale Kigamboni, alipanda ndani ya moyo wa mchungaji Zito, jambo ambalo baada ya hapo limeendelea kutoka vizazi mbalimbali. Kuna kizazi cha kina Zito kikaja kikaondoka, kizazi cha kina Kipunde wakaja wakaondoka, kizazi cha kina mchungaji Majembe, na hadi sasa hapo kina Mkenda. Kusudi la Bwana alilokuwa amelitaka tangu kipindi kile limeendelea kudumu na litadumu hata baada ya sisi kwamba tumeweza kuondoka. Kwa hiyo Mungu anapotaka kufanya kitu huwa kwanza anapanda kitu ndani ya watu wake. Sasa kazi ya Mungu hii ya hapa mimi ilinipa kujifunza vitu vingi sana, lakini kubwa ni niseme kwamba nimemwona Mungu akitusaidia kwa namna mbalimbali, na kuna nyakati ambazo tulikuwa tukitoka kule chuo cha Biblia tunakuja huku kukiwa mbali sana, watu walikuwa wanasema kwamba kwa nini mnaenda kule Mkonze? Yaani Mkonze kunaonekana ni mbali sana. Kwa nini mnatoka chuo cha Biblia mnakuja kufanya kazi ya Mungu huku? Lakini kuna kitu ambacho Bwana alikuwa amekikusudia. Na kutokea hapo sasa nimeona vitu kadha wa kadha ambavyo Bwana alitusaidia nikiwa mchungaji msaidizi wa mzee Majembe. Kuna vitu kadha wa kadha ambavyo Bwana alifanya hapa. Ninakumbuka jambo ambalo labda ninaweza nikasema likawa kichekesho. Moja ya vitu ambavyo tulikuwa tunafanya, kuna mzee mmoja aliokoka mahali hapa, mimi nikiwa mchungaji msaidizi, na alipokuwa ameokoka alikuwa na shida, alikuwa anavuta sigara kama pakiti 2 kwa siku. Sasa alipokuwa amekuja akawa anahitaji Mungu ampe neema ya kuweza kuacha. Katika kuendelea kumsaidia, siku moja yule mzee akaja akaniambia, akasema, mchungaji, ninashukuru Mungu, hii kazi yenu ni kubwa sana. Unajua mimi nimekamatwa sana na kiu ya sigara. Sasa huwa navuta pakiti 2 kwa siku, lakini leo napenda nimtukuze Mungu. Unajua leo nimevuta tu sigara 2 tu hapa. Yaani lile jambo lilinifanya nilicheka hadi machozi, na akasema kwamba imebidi tu nikwambie mchungaji kwa sababu sitaki kuwa mnafiki, mimi hiki kitu kinanisumbua. Sasa ile ilinipa kwanza kujua kwamba isee, kumbe hii kazi tunayoifanya kuna watu ambao wana struggle sana, lakini yule mzee alikuja akakua, akaendelea vizuri na akaendelea kumpenda Mungu. Sasa kuwepo kwetu hapa kumekuwa ni msaada kwa watu wengi sana sehemu mbalimbali, na ni kazi ambayo Bwana amekuwa akifanya kupitia sisi. Kwa hiyo napenda sana nimshukuru Mungu kwa ajili ya mambo makubwa ambayo Mungu ameendelea kuyafanya kupitia kanisa hili la Ebeneza. Mchungaji Mkenda, Mungu akubariki sana kwa kitu hiko ambacho umeweza kukifanya. Unajua si watu wote ambao wanaweza wakakusanya wachungaji waliopita na kuwaleta hapa kuja kushiriki neno hili ambalo limefanyika. Maadhimisho haya yamefanyika pengi na yapo makanisa mengi ambayo watu walipewa, lakini ni wachache sana ukiangalia takwimu wale ambao wameweza hata kuwakumbuka wale waliokuwa wamepita na kuwaleta kuja kushiriki kitu cha hapa. Hiki kitu ulichofanya ni kitu cha kiungu, ni kitu cha Kikristo. Mungu akubariki, akupe neema ya kuendelea kufanya vizuri na vizuri na vizuri zaidi. Mnaye kiongozi kama Mzee Mbwilo alivyokwisha kusema, mnaye kiongozi huyu mtu kwa kweli endeleeni kushikamana naye ili Bwana azidi kufanya vitu vikubwa. Tukio hili la leo mimi limekuwa la kihistoria sana. Kwa sababu gani? Limenipa nafasi ya kukutana na watumishi wa Mungu ambao nimefanya nao kazi kwa kipindi kirefu huko, na tumekutana katika mazingira ya furaha. Mimi nimeanza utumishi pale chuo cha Biblia, nimepokelewa na kina Mzee Kipunde, nimepokelewa na kina Mzee Mbwilo. Kwa hiyo sasa kuja kukutana nao tena katika maeneo kama haya, kitu ambacho tulikuwa hatufikirii, hatujapanga, alafu tumekutana katika tukio la furaha, ni kwa sababu ya moyo wako wa upendo Na maono ulio nayo ya kuhakikisha kwamba ile kazi ya Mungu ambayo inakwenda. Lakini pia ni kwa sababu pia una leadership nzuri, uliposhare maono na hawa watu wako kwamba tufanye kitu cha namna hii, wakawa wamekubalia. Kwa hiyo Mungu awabariki wazee wa kanisa. Lakini jambo lingine tena niseme kwamba amenikumbusha, niseme kwamba nimpe pongezi sana mama mchungaji. Mama mchungaji, Mungu akubariki. Unajua mama wachungaji huwa tunasema kwamba ni wabeba maono wenza ambao mara nyingi sana huwa tunawasahau. Na ukiona kuna kitu kizuri kinakwenda katika kanisa, ujue kwamba mama ni very supportive. Hata kama sio supportive, ujue basi mchungaji anajaribu kupushi sana kwa nguvu vitu viweze kwenda. Kwa hiyo kwamba hiki kitu kimeweza kutokea pia ni kwa sababu una mtu nyuma yako ambaye anafanya vizuri sana. Mimi ni mwalimu wa ndoa kwa muda mrefu, ninafahamu nguvu ya wamama ambayo unaweza ukashare naye hata asipokubalia, akisema ndio, lakini kitu hakipo ndani ya moyo wake, anakuwa sio mtu ambaye anakushirikisha, anasimama na wewe, na kazi huwa inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo kwamba hiki kitu kimeweza kutokea na kikafanyika, ulianza kupata shauku na kiu hiyo, ukashare. Najua mbeba maono wa kwanza kabla hata vitu havijakwenda kanisani, mbeba maono wa kwanza huwa ni mama, mbeba maono mwenza huwa ni mama. Kwa hiyo asipokuwa cooperative katika lile, hata ile nguvu yako ya kuvipeleka kule inakwenda inakuwa imenyong'onyea.
Mimi niseme tu kwa kifupi, namna nilivyokuja hapa ni kwenda chuo cha Biblia 2008. Nilipoanza pale kulikuwa na mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Mbata, alikuwa anakuja na cruiser yake pale. Siku moja nimetoka Chepo saa 3 ile tumemaliza ibada ya Kiingereza, natoka akaniita, mchungaji njoo, nikamwambia karibu kanisani kwetu. Ndio kisa cha kuja huku. Kwa hiyo ikawa kila siku nikimaliza tu Kiingereza, cruiser iko hapa, ikawa inaleta. Lakini 2009 Dr. Majembe akaniambia, bwana, naomba kwa kuwa nilikuwa 2008 nilikuwa niko hapa, 2009 akaniomba nimsaidie kuwa mchungaji msaidizi. Akasema mwaka unaofuata alikuwa akienda Marekani kwa ajili ya PhD. Akasema utakaa hapa alafu baadaye nitakuachia kanisa. Na kweli alipoenda kusoma akawa ameniachia kanisa mahali hapa. Namshukuru Mungu kwamba nilipata wazee, aliniachia wazee wazuri, akiwepo mzee kiongozi Nimrodi, akiwepo Kikoti, wale watu wamenishepu vizuri, maana nilikuwa sijawahi kuchunga hata mara moja, lakini wakawa walimu wazuri wa kunifundisha. Na pia baadaye, kwa sababu mimi fani yangu ni ufundi, nimepata neema kuanzia ramani nasoma mpaka finishing. Kwa hiyo nilikuwa nimetumika mahali hapa kujenga hili jengo. Mchungaji Majembe akaniambia kwamba wewe na Nimrod uhakikishe jengo linasimama. Kwa tulianza nguzo za hapa, alafu na hizi zote tukajenga, na pia hapa amezungumza. Mimi sijapata neema sana ya usemaji, kwa hiyo mtanivumilia na mnisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi neema sina ya kusema sana. Kwa hiyo hapa nimekuja, hapa palikuwa chuo cha kujifunza huduma. Kwa hiyo nimekaa hapa miaka 3 kama mchungaji, lakini miaka 4 kama mshirika. 2011 mwezi wa 12 tarehe 31 ndipo niliruhusiwa kuondoka, na tarehe 1 mwezi wa kwanza 2012, maana hapa nimejifunza na nimepata ujasiri. Nikaenda kuanzisha pale Ilazo kanisa nikiwa na mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeanzisha ile kanisa, nimechunga mpaka 2016, maana nilianza 2012, 2016 nimechunga pale, nikasukuma kwenda kuanzisha Dar es Salaam. Mwezi wa 4 nikaenda Dar es Salaam nikaanzisha. Kwa hiyo nikamwomba Titus, wachungaji wawili, Vijana wawili wakawa wananisaidia kusimamia wiki mbili kule, na ambazo wiki mbili nakuwa huku, na nikiondoka mchungaji wa Eliadi alinipa vijana, walikuwa naliacha ile kanisa kwa vijana, naenda kuchunga kule. Nimechunga makanisa mawili 2016, 17. Baadaye kuna viongozi wakasema wewe sio malaika, huwezi kuchunga makanisa mawili, kwa hiyo achia moja basi. Na mama Hamuli akawa anasema tunataka tuanze huduma, sijui nifanye nini. Nafikiri kuna watu walimgusa kwamba na makanisa mawili. Basi nikamwambia basi itabidi niwape moja. Kwa hiyo nikalikabidhi section siku hiyo hiyo, siku hiyo wakamkabidhi Hamuli. Lakini ujasiri wa kufungua kanisa pale nimejifunza hapa, na mshauri mkubwa ambaye alinitia moyo kwa ajili ya kufungua kanisa ni mzee Nimrod. Nikamwambia una mpango gani kutoka hapa? Naambia bwana, nataka nifungue kanisa. Wapi? Sasa nikasema sijui nifungue wapi. Mbona huku mnaogopa kanisa, huku mnaogopa? Kwa nini mnaogopa huku? Kwa kweli kule nyumba zilikuwa tano tu, na hizo tano sio kwamba zikaribiana, zilikuwa mbali mbali. Kwa hiyo lile neno nikalibeba na ndio nikafungua kanisa. Lakini kwa muda mfupi tu niliendelea. Baadaye Neema Nimrod akaazimia kuja kunisaidia. Nimefanya kazi naye sana na ndio aliyenitia nguvu mpaka likasimama. Najua kama alivyosema mtumishi wa Mungu kwamba jasiri hakosi makovu. Alipata makovu mengi, lakini bado alisimama pamoja na mimi na kazi ile mpaka sasa hivi inaendelea. Wale watu waliwahi kuniita miaka miwili au mmoja au miwili iliyopita na mke wangu, wakatupeleka Santa Gaspar pale na wakatupa tuzo. Na mwaka huu wiki mbili zilizopita niliitwa, nilikwenda pale wakanitambulisha pia kama mwanzilishi, na bado naendelea kujifunza kwa baba mchungaji. Mwezi wa 8 nilikuwa hapa, kulikuwa na kazi maalum nilikuwa nafanya. Mwezi mzima nilikaa hapa na akanipa na kuhudumu. Bado ninaona moyo wa baba ni mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama alivyosema mtumishi wa Bwana Mwalimu Charo, mara zote tunaposhukuru tunamsahau mama. Nilijifunza kwa mtu mmoja, aliambiwa ajitambulishe, amtambulishe mke wake, na mke wake aliposimama akasema neno moja ambalo lilinibariki sana mpaka leo hii nalishikilia. Alisema, Bwana Yesu asifiwe, mimi ndio mtunzaji wa kisima cha Bwana, ili watu wao wanachota maji, wanakunywa maji mazuri na matamu. Na mara nyingi mama akiwa mtunzaji wa kisima, yani akifika hapa yani tunapata maji mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu akubariki mama, kuanzia mwezi wa 8 mwaka jana nilipokuja hapa na hata wakati huu, na ninawapenda kwa kweli, na namshukuru Mungu kwa ajili yenu. Nisimsahau hata mama Kazibila Olipa Mkuyu, yani amekuwa sehemu. Nilipokuwa nasoma chuo nilikuwa najitegemea, lakini nyumba zake nyingi nimejenga mwenyewe. Kwa ananipa kazi, wanasema huyu atakuchelewesha, anasoma. Kaambia mimi sina haraka. Kwa natoka chuoni naenda kujenga. Na mchungaji Kipunde hapo, wakati mkuu wa chuo akaambia wewe kaa nje ya chuo. Ndio akanipa mawazo kwamba kaa nje ya chuo ili unapata hela inakusaidia. Lakini pia ile imenisaidia pia kuanzisha lile kanisa. Nilianzisha kanisa kwa nguvu ya ufundi. Napata hela inakuwa ni sadaka, naenda nafanya kazi na kazi ile imesimama, na namshukuru Mungu pia nimeanzisha kazi mpya tena Dar es Salaam, bado tunaendelea. Ninawakaribisha na ninawapenda. Mungu awabariki. Yawezekana kuna wengine amenipita, lakini Nimeomba radhi kwamba mimi sio msemaji sana. Mungu awabariki. Mchungaji, Mungu akubariki.
Watu wasio wasemaji ndio wanasemaje hivyo. Ubarikiwe sana. Amina. Pigeni Yesu makofi. Tunafika mwisho. Nimrod, wote simameni, simameni, simameni. Basi Joel au ulikuja nyuma nyuma? Joel alikuwepo alafu akaondoka alafu akarudi. Simameni. Basi Mungu awabariki sana. Karibu kwa dakika moja.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa kweli Mchungaji Mkenda, najisikia kunipa hii nafasi, kwa kweli hata sikustahili, lakini nashukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii. Mimi sio mshirika wa kwanza, maana nilipokuja hapa kuna washirika ambao niliwakuta. Nilimkuta Mama Kazibila. Mama Kazibila yule kule mwanasheria. Nilimkuta Mama Yohana. Mama Yohana simama. Nilimkuta Mama Yohana. Sikumbuki mwingine. Lakini muombe mke wangu Neema. Mama Yohana.
Olpa simama. Nani mwingine ulimkuta?
Nakumbuka wawili.
Chitungu.
Mzee Chitungu nafikiri Neema. Mzee Chitungu nilimkuta.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu si wamefanya vizuri, wamekuwepo muda wote. Olpa na Mama Yohana, au sio? Sasa na hao leo hatujaandaa zawadi yao, tutawaandalia. Ni just tu kuadhimisha miaka 25. Jamani, amina. Na Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa kuendelea kuwa waaminifu na wanyenyekevu kwa Mungu. Amina. Mama Yohana, Mungu akubariki kwa kuendelea kuwa mwaminifu, mnyenyekevu. Bwana atakutendea muujiza nyumbani kwako, familia yako na wewe. Kazibira, Olpa, wewe sio Kazibira, wewe ni Olpa. Bwana atakutendea. Fanya kwenye miradi yako, ndugu zako, jamaa zako, watoto wako, kazi zako na vizuri. We appreciate. Mungu awabariki sana. Na wale wengine waliokuja nyuma yao kidogo, kama anavyosema Nimrod na wengine akina Andrea, akina Joel, wamefanya kazi kubwa. Kina Ngogo, kina Christopher, nyinyi mmekuwepo kidogo. Bwana atawatumia na atawainua sana wote ambao mmekuwepo katika kanisa la Ebeneza. Na hatimaye Mungu wingu lake litamgusa kila mmoja ambaye ni mshirika wa Ebeneza kwa jina la Yesu.
Basi ili bila kupoteza muda nimuombe mke wangu Neema aje hapa, alafu kuna watoto wangu wawili. Na watoto watano, lakini naomba watoto wawili, Asnati na Nimrod. Naomba mkimbie hapa, mtasimamia, mtasimama hapa kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Asnati na Nimrod simameni hapa. Ni kwa kifupi tu niseme mimi nilikuja hapa 2005. Na nilipofika hapa, hapo unaweza kujiuliza nilifikaje nikaja kusali huko, maana nilikuwa nakaa Chinangali. Na wakati huo kulikuwa hakuna barabara ya lami, kulikuwa ni barabara ni vumbi, hata magari yanaishia huko mjini. Lakini nilipofika pale ni hapa Dodoma, nilikuja mwenyewe. Wakati huo mke wangu nilimwacha Arusha. Nilikuwa na rafiki zangu ambao nilifikia kwao. Hao marafiki zangu walisali kidogo hapa, lakini wakahamia kwa Ole. Kwa hiyo nilipofika pale nikauliza, nyie mnasali wapi? Wakaniambia wanasali kwa Ole ndani mjini pale. Alikuwa wakati huo mchungaji Ole hayupo, lakini kanisa lake lile. Na kulikuwa na rafiki yetu mwingine ambaye tuliwahi kusoma naye chuoni, alikuwa yeye anasali hapa. Kwa hiyo nilipompigia simu akaniambia anasali hapa. Kwa hiyo ndio nikamwambia nitakuja kusali kanisani kwako unaposali. Kwa hiyo ndio nikajikuta nilipofika hapa nikaendelea kusali hapa. Lakini nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba wakati nafika hapa Huyu Asnati alikuwa na mwaka mmoja, alikuwa ana miezi, sio mwaka. 2005 alikuwa na miezi. Na nilipofika hapa huyu hakuwepo, alikuwa hajazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimeweka hapa ili uone kwamba kanisa hili limezaa matunda mengi. Kwa huyu amezaliwa nikiwa hapa kanisani mpaka amefikisha umri huu. Bwana Yesu asifiwe. Asante na nyinyi nendeni mkakae. Haleluya. Nilipofika hapa nilimkuta mchungaji Majembe, lakini na mchungaji Charo. Mchungaji Charo alikuwa msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Ila nilimkuta katika wazee wa kanisa, niliokuta Mama Olipa Mkuyu ambaye namuita Mama Kazibila alikuwepo hapa kanisani na alikuwa mzee wa kanisa. Lakini kulikuwa kuna mzee kiongozi alikuwa anaitwa Mzee Mbata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mzee Mbata tumekuwa naye hapa baada ya kama mwaka 2010 nafikiri alifariki. Na alifariki tukiwa hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na alivyofariki ndio mimi nikashika uzee kiongozi. Kama sikosei itakuwa 2009 2008, 2010, kumbe niko sahihi. Kwa hiyo baada ya mzee Mbata kuondoka kwenda mbinguni, ndio mimi nikateuliwa kwa mzee kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa neema yake tumeweza kuhudumu. Maana nilikuwa na mama hapa, mchungaji alivyoenda kusoma Marekani, tulibaki sisi, alituachia kanisa tukiwa na mchungaji Mwangosi kama alivyosema. Kwa hiyo tumekuwa na Mwangosi hapa kama miaka 3 nadhani, wakati mchungaji yuko Marekani, na ndio katika miaka hiyo ndio tumejenga hili kanisa, tumefanya nini, tumefanya mambo mengi. Tunamshukuru Mungu, lakini pia tunawashukuru washirika. Mshirika mmoja wapo ni Keha, lakini Keha wakati huo ni mwanafunzi, alikuwa anasoma Chuo Kikuu cha Dodoma. Mtusamee maana tuliwatesa sana wakati wa kujenga hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mchungaji alikuwa akimaliza kuhudumu hapa, anaenda kubadilisha nguo. Tunafunga mlango, hakuna mshirika kutoka. Washirika wote utatoka hapo umesha, tulikuwa tunajaza kifusi hapa. Unaleta ndoo 10 na ndoo 15. Unabeba kutoka kifusi kule unaleta, ukimaliza ndoo 15 ndio unaondoka, unaenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mimi sio mchungaji mzuri maana Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nachotaka kusema kwa vijana wa kanisa hili, jitahidini sana mtumike nyumbani mwa Bwana. Sisi katika miaka yote hiyo tumeona Mungu akitubariki, hata sasa ameendelea kutubariki, lakini baraka zote zimetokea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba vijana, mimi mwenyewe nimekuja hapa nikiwa kijana wa miaka 30, kijana tu mdogo. Kwa hiyo naomba vijana mlioko kanisa hili, mkitaka baraka, tumikeni ndani ya nyumba ya Bwana. Haleluya. Sasa tukisema mje kufanya kazi kufyeka kanisa. Juzi nimesikitika tumesema tuje kufyeka kanisa, hakuna kijana aliyekuja. Maana nikashangaa tuna vijana, tuna nini? Naomba vijana mjifunze kumtumikia Mungu kama mnataka baraka katika maisha yenu. Mungu awabariki. Mke wangu, unaweza kusema neno moja? Muda umeenda, basi naomba uende. Wakati huo naomba kuomba kamati ya maandalizi chini ya Katibu Keha tujiandae kwa ajili ya zawadi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kusikiza ushuhuda wa mwisho kutoka kwa rafiki yetu Yusuf. Yusuf, tumekupa heshima ya kuwa wa mwisho. Kimbia, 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 bado wewe kijana sana, hebu kimbia.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtoto mdogo, ni mtu mdogo sana katika wote walioweza kuzungumza.
Naweza nikashindwa maneno ya kusema kwa sababu makuhani wakishasema huwezi, mkubwa ndio ongee. Mdogo hutaki kuongea kitu huku, unatakiwa useme asante tu, ishie hapo. Kwa kweli ninashukuru, asante kwa kunikumbuka. Nimepitia kwaya nyingi. Mimi ni mtu anayefanya kazi ndani ya nyumba za watu, yaani nikimaanisha ndani ya mchungaji, mimi ndio nafanyaga huduma yangu kubwa. Akikosekana mchungaji sina huduma, ila mchungaji akiwepo ndipo napata cha kufanya. Ndio nafanyaga ndani ya nyumba ya mtu. Kwa hiyo nimefanya kazi kwenye nyumba za watu nyingi nyingi sana, lakini sijawahi kupewa nafasi kama hii, eti nasimama mbele za watu na mimi niseme, sijawahi. Nialikwe eti kama na wewe kama mgeni, mchungaji amenikokota kule nje, anapeleka kwenye viti vya mbele, mimi nataka nikae kule kwa na kina Peter, maana ndio kazi yangu, nachezaga na mitambo. Alizani nitaka kule, lakini mchungaji ni jambo ambalo la ajabu kwangu. Asante mchungaji, Mungu akubariki. Kwa kweli nimekuja Dodoma, mimi nimejifunza vingi kama walivyosema wote ambao wamezungumza, wenyeji waliozungumza walinikuta, kasoro tu mchungaji Zito ndio sikumkuta, lakini hao wengine wote wamenikuta. Kwa hiyo vitu vingi navielewa. Hii nyumba nilisimikaje, ilifanywaje, hizi nguzo nilimimina mimi chini ya uongozi wa mchungaji Mwangosi. Wakati najenga pale na mzee Chitungo nilidondoka pale, nina alama kwenye mguu. Kwa hiyo ndani ya nyumba hii kuna damu yangu ipo, na katika hilo namuona Mungu akifanya mambo ya ajabu katika maisha yangu, katika ushamba wangu na nilikotoka porini huko. Mungu amenisaidia, watoto wangu wamesoma, wako viungo vya juu. Nina mwanasheria msomi yuko hapa, kiasi ambacho mimi mshamba ningewezaje kumfikisha huko, lakini namuona ni Yesu amenisaidia niweze kufika huko. Na nimefikaje? Ndani ya watu hawa wachungaji ndio walionibeba toka kule porini, majembe amenichukua mbali, akaniweka hapa katikati ya mji, nikaanza kuelewa, kumbe nitakiwa nifanye hivi, kumbe mtoto anatakiwa afanyiwe hivi, kumbe hapa nitakiwa nifanye hivi, kumbe kama nataka kujenga nifanye hivi. Yaani akili ikafunguka kupitia hawa watu. Kwa hiyo jamani, hawa watu akisema neno sibishi. Hata juzi alipopiga simu mama anasema nani huyu? Nikamwambia mchungaji huyu. Sasa mchungaji kasema, inabidi tufanye tu, maana huwezi kupinga neno la mchungaji. Utampinga Mungu, maana Mungu anakaaga ndani yao. Kwa hiyo hebu tukae ndani ya hawa watu, maneno yao tuyafanyie kazi, utapata matunda. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe sana. Basi nafasi hii kabla sijamleta rafiki yetu Mchungaji Eliet Paul Msangi, nimkaribishe mchungaji mgeni Mchungaji Petrotheus Haule aweze kutusalimia tu. Yeye anakusalimia, yeye hana ushuhuda. Yeye hana ushuhuda, hajawahi kuwa mshirika wa hii kanisa. Ile ni baba mkwe wake Mchungaji Evans. Huyu ndio babake Grace. Hebu simama Grace na babako. Hebu usikuona Grace tayari ni mama ameolewa, kesho kutwa anaenda kuzaa tu mtoto. Mtu mzima yule, lakini angalia eti babake ni huyu bwana mdogo kijana hivi. Karibu mchungaji kijana. Utusalimie mchungaji kijana. Kwa kweli una mwili mzuri wa kuwa kijana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niseme mambo mawili ambayo yanathibitisha kwamba Mchungaji Mkenda ni mlezi wa huduma. Bwana asifiwe sana. Na ninapomtaja yeye simwachi mama, maana wako pamoja. Kwanza mimi amenitambulisha mwenyewe kwamba ni mchungaji wa kanisa la FPCT, ni kweli kutoka kusini Masasi ndiko ninakotumika. Lakini amenipa nafasi leo niweze kusema kitu hapa. Kipawa hicho kinaonekana. Lakini kama hiyo haitoshi, vijana wangu hawa akina Mushi na mke wake ambaye ni binti yangu. Yule sio binti yangu wa kwanza, yule ni wa pili. Hata hivi huyo wa kwanza niliyempata nilipata na miaka 33, yani nilichelewa sana kuzaa. Kwa hiyo wala si kijana kivile. Bwana asifiwe sana.
Vijana hawa walipokuwa wanakuja kuanza kazi Dodoma, ni ninyi mliwapokea mkawalea hapa. Nilikuja nikaonana na wewe wakati wakiwa hapa, na leo nimepita kwenye kanisa ambapo ametumwa, ana maendeleo mazuri. Hii ni kwa sababu ya kazi kubwa uliyofanya. Basi mimi niseme asante sana mchungaji kwa hilo, na asanteni kanisa, Mungu awabariki sana. Tunawakaribisha Masasi. Amen.
Haya, kuna watu wengine wanapendelewa na Mungu, si ndio? Mtu ameoa na miaka 33, ana huyu ni watatu kuzaliwa, alafu yuko hivi. Si upendeleo jamani? Upendeleo wa kimungu. Kwa hiyo mimi nadhani kama Mungu akitupa fursa tutamweka kiti moto. Kama hiyo fursa ingekuwepo. Nadhani haipo. Sisi tutakuwa tunamwabudu na kumtukuza na kumuinua tu. Jamani, amina. Karibu Mchungaji Msangi. Mchungaji Msangi atatusalimia, ataongea anachoona, alafu anaahirisha ibada yetu, tunaenda kula chakula. Ni sawa eh?
Haleluya.
Mzee wa Pasaka.
Sikustahili kwa kweli mimi.
Ngoja. Nimekumbushwa na katibu hapa. Samahani, naomba nikurudishe ukakae. Kuna wazee wa kanisa hili la Ebeneza. Naomba wanisamehe. Unajua nimeshaanza kuwaza muda. Nyinyi mnajua mimi ni time conscious, au sio? Wazee wa kanisa ndio tulifanya uamuzi wa kufanya sherehe kubwa namna hii. Jamani, amina. Na pamoja na viongozi wengine wa idara waliokuwepo, kuna watu wamejituma, wamejitolea sana. Sasa wazee wa kanisa wanasema na wao wanaongea kwa sababu wamekuwepo hapa. Kwa basi mimi niwakaribishe wakiongozwa na katibu wao pamoja na Mchungaji Joel, Madam Mary yuko wapi? Madam Mary, nimeshakumbuka. Neema, simameni basi, nikishataja mnasimama. Danford, Olipa, Christopher ametoka. Okay. Basi hawa waliopo wawakilishi wenzako. Olipa, wewe si nimeshakusema rafiki yangu, kuja, kuja. Na Bwana akubariki sana. Wapigeni makofi wazee wa kanisa. Tunaenda kula chakula sasa hivi. Watu wa Ebeneza, nyinyi ni wageni wetu, mkiondoka bila kula. Watu wa Ebeneza, nani wa Sayuni, mkiondoka bila kula, na watu wa Ebeneza mkiacha chakula hapo nje sio sawa. Karibuni tumalizie kuongea.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kweli sherehe ni nzuri, na mimi naomba wale kamati ya maandalizi. Kamati ya maandalizi ikiongozwa na mwenyekiti Engineer Nimrod Simoni, karibuni sana. Pastor Haule alikuwepo, Engineer karibu, na Beni sijamwona Beni, karibu sana. Mzee Masanja, Masanja Kukuyu tuko naye sana. Karibu sana Mrs. Jacqueline Akili, Mrs. Rebecca sijamwona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tumesimama baraza la wazee pamoja na kamati ya maandalizi. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya sherehe hii nzuri ambayo kwa kweli iliandaliwa na washirika wote. Sisi tumeongoza tu, tulikuwa tunashiriki kwenye vikao pamoja na kuandaa documents na vitu vingine, lakini kwa kweli imefanikishwa na Ebeneza yote. Mungu awabarikini mno, na tumpigie Yesu makofi mazuri kwa ajili ya hilo. Tumebarikiwa sana kwa ajili ya viongozi hao waasisi wachungaji. Mungu awabarikini sana kwa kweli, tumefurahi. Tumefurahi kuwaona. Tulikuwa tunaona tu kwenye vitabu na kwenye historia wameandikwa, lakini sura zao na sauti zao Hatujawahi kuisikia, na leo kwa kweli tumebarikiwa sana. Tangu jana jioni tumeona na leo tumewaona. Kwa kweli ni upendeleo wa pekee sana kuwa na watu kama hao. Mungu awabariki mno. Sasa mimi sitasema sana kwa sababu mimi ndio ni katibu, yuko mwenyekiti, lakini pamoja na Pastor Joel. Baada ya kuhitimisha kwetu hapa, tutakuwa tumewakilisha hao wengine, tutakuwa na zawadi kidogo kwa ajili ya itawasilishwa na Pastor Joel mwenyewe. Labda nianze na mwenyekiti. Baada ya kusema mwenyekiti, tutampa Pastor Joel, yeye atatuongoza kwenye zawadi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tunawashukuru sana wote mlioweza kufika, maana pasipo nyie tusingeweza kufanikisha hili. Nimshukuru kipekee mchungaji kiongozi kwa maono, lakini pia kutushauri mpaka tumefikia hapa. Mungu awabariki.
Siku moja mwaka ambao Nyerere alikuwa anawaambia wenzie kwa habari ya Wasira kwamba wewe mzee, wakati wa Nyerere upo, wakati wa Mwinyi upo, maisha kwenye uongozi, wakati wa Mkapa upo, wakati wa Kikwete upo, na unataka kwenye wakati wa Magufuli tena uwepo. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria ukirudisha Ebeneza hapa, inawezekana ule msemo ukawa unanisema mimi kwamba wakati wa Majembe, nadhani nimepishana kidogo tu na mzee Zito, lakini wakati wa Majembe, wakati wa mzee Mkoba, nimepishana kidogo na mzee, lakini wakati wa Majembe, wakati wa mzee Mkoba, wakati wa mzee Mkenda nipo. Na nashukuru Mungu leo lile neno ambalo huwaga silipendi, moja kati ya watu wakongwe wananinyoshea kidole, huyu bwana mkongwe. Sasa huwa silipendi, lakini leo limehama, wakongwe wamekuwa hawa hapa kina Nimrod. Kwa hiyo hawa jamani ndio wakongwe hawa. Mimi najisikia vizuri kusema ukweli. Mwaka 2004 Mchungaji Charo, wakati nasoma nilishindwa masuala ya kukaa hostel, nilitafuta kachumba kangu pembeni, ambayo ilikuwa kodi kama 10,000 hivi. Yule mzee alikuwa akiniletea chakula kila wiki kuhakikisha kwamba ninakula, huyo Mchungaji Charo kuhakikisha nakula. Alafu kila Ijumaa nafunga safari, napandisha Kikuyu kote huko nashuhudia. Hamna nyumba ambayo siifahamu hapa Kikuyu kote, kushuhudia tu kwamba watu waende kanisani. Kwa hiyo I have a lot of, lakini namshukuru Mungu kwa siku kubwa kama hii ya leo ambayo ameiandaa mzee. Nilikuwa nasikia tu majina tu Kipunje, Zito, leo nimewaona kwa macho yangu, jambo kubwa sana, namshukuru Mungu. Lakini mimi na role model wangu, nina wachungaji wawili tu toka nimeokoka. Nimetoka kwenye Uislamu nikaokoka, nikakaa chini ya mzee Mpandangongo mwaka mmoja. Baada ya pale chini ya mzee Mpandangongo mwaka mmoja, kuna watu wanamfahamu. Baada ya pale Mungu alimfanyia muujiza, maana nilifukuzwa kwetu. Mungu alifanya muujiza, nikapata miujiza mingi, wazungu, watu wa nje, watu wakanisomesha. Nikajikuta natakiwa kuja kusoma tena Dodoma, na mchungaji wangu wa pili Profesa Majembe, nimekaa naye zaidi ya miaka 18, 19. Mchungaji wangu wa tatu mzee Mkoba, wa mwisho mzee Mkenda. Sina wachungaji wengi na makanisa yangu ni mawili tu. Sijawahi kwenda kusali kanisa lolote Jumapili yoyote. Nikifika Dar es Salaam Chang'ombe nilipookokea, nikiwa Dodoma sijawahi kwenda kusali kanisa lolote, asimame mchungaji yoyote anishuhudie Ebeneza. Kwa hiyo nafikiri leo kwangu ni siku kubwa sana, ni kama mtoto ambaye ameona baba yake, wazazi wake wote waliopita toka kutoka kwenye Uislamu, nimehusika na hawa wazee wote waliokaa hapa mpaka leo hii. Lakini role model wangu leo yupo, sababu nilipookoka tu nilimkuta huyu bwana akaanza kutufundisha kama sie ni bonge la mchungaji la vijana. Ukikaa chini yake, yani ukiona haya matunda, Profesa Majembe hana muda. Muda mwingi kasafiri, mara yuko nje ya nchi, mara sijui wapi, mara sijui wapi, hana muda. Hebu naomba usimame rafiki yangu. Huyu bwana, yaani ukiona kama kuna vitu vyovyote tunavyo, huyu miaka yote tulikuwa tunapewa hapa. Namna ya kutaka kuoa, namna sijui ya kutaka kufanyeje, sijui kufanyeje, migogoro yote. Nikasema huyu jamani wa aina gani? Siku moja nikamwambia naomba uwe role model wangu, akanikubalia. Kwa hiyo mpaka kesho ni role model wangu, na ninamwambiaga ukweli, nampenda sana. Siku moja nikamwambia Tulikuwa tunakaa vijana tunajadili, sema da, mchungaji kaleta mwanamke mzuri. Vijana huwa tunajadili, kaleta yule dada mzuri mzee, alafu mwimbaji na ni ana upako, alafu atakaye uzembe uzembe, mkiwa mnaimba nataka wote mpige makofi, anaangalia mmoja baada ya mwingine. Nikasema mchungaji anajua vitu, ameoa mwanamke anajua vitu, huyu anafaa kuwa role model wangu. Nikamwambia, tukawa tunajadili wote, tukaweka mkakati, tukitaka kuoa tuoe mwanamke kwanza mzuri kama mke wake, hajaja naye tu hapa, lakini pili awe mtumishi, yaani tuoe mwanamke mtumishi kama mke wake. Kwa hiyo mzee, mimi nimenipatia chombo hapo. Njoo mke wangu, njoo mke wangu. Mke wangu mzuri, kwa hiyo kila nikiangalia nampima mama mchungaji. Nampima mama mchungaji kwamba huyo atafanana fanana na role model wangu. Kwa hiyo chuma hiki hapa kinapatikana sehemu zote. Madhabahuni kipo, sijui wapi kipo, na nyumbani kipo. Kwa hiyo nimejisikia vizuri na role model wangu. Ni role model wangu wa kweli kutoka moyoni. Nimejifunza vitu na namuomba Mungu nijifunze vitu. Mpaka siku moja nilisema, na mimi kabla ya kuwa mchungaji nikasome Afrika Kusini, kwa sababu yeye alianzia masomo Afrika Kusini na hajui leo mimi nimesema hiyo. Sasa sijui kama Mungu atanipa hicho kibali. Naomba tuzo tutoe. Naomba tuzo. Asante Pastor Cham, karibu sana. Nimejisikia vizuri. Na kama ungekuwa na muda ningekukaribisha nyumbani. Nianze. Sasa sisi tuna surprise yetu kwa baba yetu. Huyu mzee hata hajui. Lakini tulisema kwamba anafanya kazi kubwa sana mzee Mkenda, kazi kubwa mno. Alafu mara zote huwa hataki kumwambia mzee umefanya vizuri, hataki. Hataki kabisa. Lakini sasa hata tukimshauri kwenye masuala haya tunataka kufanya, anatukatalia kwa sababu huwa hataki. Na ndio maana hapa alikuwa hajui tunataka tufanye nini. Sasa sisi mzee, sisi tumekupongeza. Tumekupongeza kwa sababu unatulea vizuri. Yaani kwa kweli hatuna la kusema. Mungu ndo anayejua haya ambayo tunayasema kutoka ndani ya mioyo yetu. Wamepita hawa watumishi wa Mungu, wamepita kina Majembe, wamepita kina Mama Mkoba na Mzee Mkoba, wamefanya mambo makubwa. Tukawa tunasema sasa akiondoka Mzee Mkoba, ha, Mungu Bwana na watu wengi. Yaani tunaona aliyofanya Mkoba ni kama vile sijui alikuwa anagusagusa. Kwa muda mchache, miaka miwili, mdude mkubwa amefanyika. Sasa tukasema tuna sisi tukupongeze leo kama kanisa, tukiwakilisha wenzetu kwamba upokee zawadi ndogo, lakini kile ambacho Mungu amekiweka ujue na sisi tunakiona watoto wako wa ndani, na tunakuombea kwamba kizidi wewe na mama, ili naamini ndani ya miaka 5 Dodoma hii itakuwa kama Arusha vile Calvary. Kwa hiyo hayo ndio matarajio yetu. Basi tutamkaribisha mama mchungaji, atasindikizwa na mama wachungaji wengine wasaidizi na mchungaji wetu kiongozi atakaye mchungaji wetu, lakini lazima tuseme kwa sababu ana safari ndefu ya kuibadilisha hii Dodoma na ameianza kwa vitendo. Kwa hiyo lazima ukubali tu mzee ukaribia hapa, alafu na wazee wako wa kanisa na wageni wako wakusindikize. Tunaomba wageni mumsindikize mzee wetu, mumsindikize kwa sababu anafanya kwa vitendo na anafanya vitu vikubwa, sio rahisi. Asubuhi tu mimi nilivyoingia hapa nikasema, mzee, hii itakiwa iwe kama maadhimisho ya TAG. Wewe tumeyafanya hapa Kikuyu. Mungu atakubariki sana. Kwa hiyo karibu baba, mzee Nimrod, wazee hao wamesimama, basi niwakaribishe. Tunaanza cheti, tunaanza tuzo. Tunaanza cheti. Hiki cheti hichi na yale uliyoyafanya inawezekana yakawa viendani, lakini hiyo ni appreciation ya mioyo yetu kwamba baba, tunaona njia, tunaona tunapokwenda, tunaona tunayoyataka ambayo inawezekana tuliyasubiri kwa muda mrefu, tunayaona na tunaamini tutayafikia yote. Yes, picha wamama wachungaji wasaidizi, njoni mkae karibu na mama mchungaji kiongozi, mama wachungaji wasaidizi, tuchukue hii picha, tuchukue hii picha. Alafu kamera ina uwezo vizuri sana. Alafu baada ya hapo kuna tuzo tena.
Kitabu cha mpango kazi hatumpi. Kitabu cha mpango kazi, kitabu cha mpango kazi mzee hatukupi, kwa sababu tukikupa saizi utaitisha kamati ya mpango kazi, na sasa tuna njaa. Na sasa tuna njaa, utaitisha sasa kamati ambayo inabidi tukae tena kuanza kufanya review. Kwa hiyo tena tuna tuzo hapa kanisa, naomba tusimame wakati tunatoa hii tuzo kwa pamoja kwa ajili ya kumtia moyo mchungaji wetu. Sisi ndio watoto wake, tukimwambia baba unaweza, tukimwambia baba tuko pamoja, tukimwambia baba unafanya vizuri, hawezi kupata kutoka kwa watu wengine. Sisi akisikia kutoka kwetu, basi itamtia moyo awaze makubwa zaidi. Basi niombe hiyo tuzo ifike pale wakati tunampigia Yesu makofi makubwa kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Inapendeza sana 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 sana, inapendeza sana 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 sana. Basi Mungu akubariki. Naomba ukae mtumishi wa Mungu, niombe wachungaji mkae, turudishe nafasi kwa katibu, katibu arudishe kwenye protocol.